Alaina sirtu hairana wasakrana
wa khamrana. Naam, katika ukurasa wa 19 somo la 8 kuna mashuruatu saira sayyidil mursalina khulasa al-gudhu athani, al-gudhu athani, juzu ya pili. Mengi yalifaradhishwa. Leo tunafahamu tahwilul qibla, mageuko ya qibla, geuzo la kibla na saumu ya Ramadhana. Alhamdulillah, katika somo na zakatul fitri katika somo hili, wa zakatul mali wa salatul aidaini. Mambo yote haya tunayafahamu hapa katika asanati thamina, mwaka wa 8 minal hijra, toka mtume kuhama Maka aelekee Madina. Tahawalatil qiblatu, paligeukwa kibla, min baitil maqdisi, ikageukwa kibla tokea baitil maqdisi ila alkaabati algharrai, mpaka kwenye alkaaba algharrai tukufu, yatufu biha tikalbaniya, ambayo kwayo viumbe vinaitufu alkaaba kila wakati, muda wote pale wanaitufu viumbe wa Mwenyezi Mungu, mawali na hata wasiokuwa mawali. Naam, sasa baada an dhalla almuslimuna, baada ya kurefuka Waislamu, yastakbiluna, kurefuka yayudhalla kwa maana ya kuwa kirefu kipindi, Waislamu yastakbiluna bait almaqdisi, wanaielekea sawa Baitul Maqdis katika suala la ubudia 16 shahara, miezi 16. Miezi 16 sawa sawa na mwaka mmoja na siku ngapi? Na miezi mingapi? Na miezi minne. Wa fi shahri Shaaban, katika mwezi mtukufu wa Shaaban, aujaba Allahu, Mwenyezi Mungu aliwajibisha sauma Ramadhana, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ala almuslimina, kwa Waislamu, liyadhuqa saimu shiddata aljui wal atashi, ili apate kuonja mfungaji shida ya njaa na kiu kikali. Fatalinu nafsuhu, nafsi yake ipate kuwa laini kabisa. Watahadhabu khulquhu, na tabia yake ikae inyooke kweli kweli. Fayashula alaihi, na ni kweli mtu aliyefunga atakwambia jamani, niacheni nimefunga. Yule tunayemjua mkorofi, lakini mwezi kama huu ambao tunao watu wanakuwa wacha Mungu kweli kweli. Hiyo la'allakum tattaquna. Kuna wengine wanakuwa wacha Mungu kupitia ofa kama hii, na kuna wengine wanaendelea na mambo yao yale yale. Sasa fayashula alaihi badhlu, ili pawe pepesi kwake yeye pia, badhlu sadakati, watu watoe. Umeona? Ehe, watu watoe katika sadaka zao. Wafiha, na ndani ya mwaka kama huo, aujaba Allahu zakata alfitri, Mwenyezi Mungu aliwajibisha zaka ya fitri, rahmatan lilfuqarai, zaka hiyo ikiwa na lengo la kuwa ni rahma, kuonewa huruma mafukara na masakin na maskini wa dhuafa na watu wasiyejiweza, wasadda lihajatihim, na iwe ndiyo zibio la matatizo yao, kwamba mtu ana shida zake mbalimbali, kupitia zaka basi matatuko ya shida zake yanapatikana. Walidkhali sururi alaihim, na kuingiza furaha kwa wale wasiyejiweza. Ukimpa mtu kitu basi unamjalia anakuwa na furaha ndani yake. Wafiha aujaba zakatul amwali, na ndani ya mwaka huo huo Mwenyezi Mungu aliwajibisha zaka za mali, wa i'taaha lil asnafi thamania, na kutolewa kisha wapewe watu aina nane. Litaduma almahabbata baina alaghniyai walfukara, ili yaendelee kudumu mahaba baina ya matajiri na mafukara. Fayataawanu, kisha watasaidiana wao, wayatanasaru, na kisha watanusuriana, wayantadhimu lamnu, na kisha watatengeneza umoja katika amani. Umeona? Ehe. Wafiha, na miongoni mwa hikma, na ndani ya mwaka huo huo, Sanna salatul idaini au sunna, palisuniwa swala ya idi mbili, liyatakaman, ili papatikane madhbuti abana albaladin, majengo ya miji, alwahidi, mji mmoja, minal ijtimai, kwa sababu ya mkusanyiko wa watu wengi, kwa sababu swala ya idi inaswaliwa katika makano mujtami'in nasi alkathir, sehemu ambayo watu wanajikusanya watu wengi sana. Kwa hiyo liyatamakan abna, ili majengo yapate kutulika pahala pamoja ndani ya miji, tena mji mmoja, minal ijtimai, kwa sababu ya mkusanyiko wa watu wengi. Fi yaumai, iswaliwe katika idi alfitri, yani siku mbili, idi ya fitri wa idi al-adha, na idi ya kuchinja. Hii ndiyo maana halisi sawa ya kufaradhishwa suala zima au usunishwaji wa salata al-idaini, sunna swala ya idi mbili. Inshallah tutakuja kuondoka na somo linalofuata baada ya kuipata hiyo khulasatu sana athania. Tutakuja kuondoka na asanatu thalitha, mwaka wa pili sasa min alhijra, yapi yaliyojiri, jarama yajiri inshallah. Fadwa muhimu inshallah alayya. Madadi madadi ya Rasulallahi, madadi madadi ya Habiballahi. Inshallah Allahumma bibarakati ashahri hadha, baraka ya mwezi huu Mwenyezi Mungu atusahilishie yale yote na atupanulie milango ya riziki, kadhalika atupe ufahamu ambao ufahamu mkubwa zaidi katika maarifa ya kufahamu mambo mengi katika masalatul ilmi na adini katika wajihi ijmali. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.